Gilly Bonny Online TV.
Kama chama cha siasa. Hii ni birthday yetu ya 30. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze viongozi wote wa chama wa ngazi zote, niwapongeze wanachama wetu kila mahali walipo katika nchi yetu, niwapongeze wale wote ambao wametuunga mkono miaka yote hii katika shida zote hizi mpaka leo tumefikisha miaka 30. Niwapongeze Watanzania, niwapongeze Watanzania. Safari ya miaka 30 ya Tanzania kama nchi ya vyama vingi haikuwa rahisi hata kidogo. Haikupambwa kwa marumaru, imepambwa kwa miba, kwa mawe. Kuna damu imemwagika, watu wameteseka, watu wamefungwa bure, wengine wamepotea hawajulikani walipo mpaka leo. Tumeumizwa sana wote wote. Kwa hii safari ya miaka 30, ndugu zangu, haijawa rahisi. Kama tumefika hapa, tunastahili tupongezane. Kwa niwapongeze Watanzania kwa kufikisha miaka 30 tukiwa nchi ya vyama vingi, licha ya mapito magumu tuliyopitia. Nilisema hilo nisiliache. Sasa ndugu zangu, leo ndio kwanza nimekanyaga nyumbani kwetu, na naomba mniamini, naomba mniamini nikiwaambieni, kuishi nje ya nchi kwa kulazimishwa, kuishi nje ya nchi kwa kulazimishwa kwa sababu unaogopa utadhuriwa, ni kitu kigumu ajabu. Hii miaka takriban 5 6 inaelekea, haijawa miaka rahisi hata kidogo, kwangu mimi binafsi, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa chama changu, kwa nchi yangu, kwa sababu ni miaka 5 ya kulazimishwa kuondoka nyumbani kwako na nyumbani kwenu, kwa sababu usipokimbia kuna watu wametumwa wakuue. Kwa hiyo niseme nafurahi, nimefurahi sana kurudi nyumbani kwangu na kurudi nyumbani kwetu. Na naombeni ndugu zangu, nafikiri sitakosea nikisema na nyie mmefurahi vile vile. Sasa kwa vile ni mkutano wa kunikaribisha, sitasema mengi sana. Najua mimi na mambo mengi sana. Sasa naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Nikisema yote manake kesho sina cha kusema. Mtaanza kusema anarudia rudia, hana hoja. Sasa kwa sababu nina hoja nyingi, nitawapa za leo, na kuna za kesho na za mwezi ujao na za tutazungumza, sawa sawa. Wanaomba mniruhusu niyaseme haya ambayo nimewaandalieni leo.
Nilisema nakuja kwa ajili ya kazi. Kuna kazi ya kufanya, na hiyo kazi ya kufanya ni kazi ngumu kweli kweli, ni kazi ngumu kweli kweli. Nitaielezea. Tulivyotoka airport, nimekaa juu ya ile gari ile kutoka airport mpaka hapa, tumepita kote tulikopita. Nimesikia maneno mengi sana ya kwenu. Nimesikia inakuwaje bei ya maharage iko sawa na bei ya nyama. Nimesikia kuna mahali nimesikia watu wanasema, wananiambia, mheshimiwa, mchele buku. Sasa mchele buku, buku si 1,000. Sasa mnaniambia maisha magumu huku, mnaniambia mchele buku. Wale waliokuwa karibu yangu wakaniambia, mheshimiwa, wanachosema ni kwamba wanataka mchele, bei ya mchele iwe buku. Nikasema tu, unajua kutokukaa nyumbani unapitwa na mengi. Kila mahali watu hii kipande nakuja hapa, maisha magumu, maharage hayakamatiki, mchele hauliki, sembe haikamatiki, hakuna chapati, hakuna, havikamatiki, hakuna maji, umeme shida, tozo kila mahali. Na wale wanaopokea mshahara, wenye ajira za mshahara, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao, wale mapolisi wetu hawa au makarani au manesi au waalimu, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao ambayo haijaongezwa kwa miaka mingi, makato ni makubwa mno. Simu, bando. Sasa nikawa nafikiria hawa watu wananiambia maneno haya hivi, wanafikiri mimi ndio mwenye mamlaka ya kushusha bei hizi? Sasa nataka angalau nijitetee. Amen. Amen. Nataka nijitetee kwamba mimi sina mamlaka kisheria ya kupunguza bei hizo. Sina, isipokuwa kuyazungumza tu. Kuyazungumza tu. Hiyo nitaifanya. Hiyo haihitaji niwe na kacheo fulani. Inahitaji nisimame na Watanzania kama mlivyo hivi mbele yangu, tuzungumze mambo ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, nataka Nizungumze hayo mambo ambayo mmenirushia tangu nimetoka airport. Maisha magumu. Maisha magumu ni tatizo la kimsingi la kisiasa. Mungu hajasema maisha yawe magumu. Mungu hajasema bei ya maharage iwe sawa na ya nyama. Mungu hajasema kusiwe na umeme, kusiwe na maji, msilipwe mishahara inayostahili, msitozwe tozo. Mungu hajaamuru yote hayo yanayofanyika. Haya ni mambo ya kibinadamu, ni mambo ya kisiasa. Kwa sababu ni mambo ya kisiasa, tuna mamlaka ya kuyaondoa. Kwa hiyo kama unataka, kama umechoka kushindwa kununua maharage au sembe, umechoshwa na tozo na maonevu haya, hili liko ndani ya uwezo wetu. Halihitaji maombi, halihitaji yale ambayo Mungu ametupa uwezo wa kuyashughulikia. Tusimbebeshe Mungu mizigo ambayo tuna uwezo nayo. Kwa tatizo la maisha magumu ni tatizo la utawala, tatizo la kisiasa, tatizo la kikatiba. Kwa kama mnataka, kama kweli mmechoka, dawa nitakayowapeni ni hii: tutafute suluhu ya kisiasa, tutafute suluhu ya kikatiba, tutafute katiba mpya. Kwa wale ambao wana katiba, sijui kama wengi mnayo hapa, mimi huwa natembea nayo kila mahali nakoenda. Kuna kamstari mahali kwenye hii katiba, kuna kamstari mahali ambako kako kwenye hii katiba kanakoelezea kwa nini bei ya maharage ni sawa na bei ya nyama. Hako kamstari kanasema hivi, kanazungumzia mamlaka ya bunge ya kutunga sheria za masuala ya fedha, sheria za kodi na tozo na unyang'anyi mwingine ambao serikali huwa inaufanya kwa kuuvika vazi la sheria ili uonekane ni halali. Hapo kamstari ka kwenye katiba kanasema hivi: bunge halitajadili hoja au mswada au jambo lolote linalohusu fedha mpaka jambo hilo liwe limepata ridhaa ya rais na kuwasilishwa bungeni na waziri. Sasa mbona mnazomea? Nataka nizungumze, mnisikilize. Kama unataka kujua kwa nini bei ya maharage ni sawa na bei ya nyama, naomba unisikilize. Kama unataka na wewe uzungumze, basi niambie, mheshimiwa, wewe labda umechoka, nenda kapumzike huko. Hayo maneno ya kwenye katiba hayo yamempa rais wa nchi hii mamlaka ya kuamua utozwe kodi, tozo, ushuru.
Amua. Hakuna tozo au kodi au ushuru au unyang'anyi mwingine wa aina hiyo unaoenda bungeni bila ridhaa ya rais na kupelekwa na waziri. Kwa hiyo tunapaswa tujue tatizo ni nini. Tatizo ni katiba. Katiba ya Tanzania hii imempa rais, na haya maneno ni maneno ya Julius Kambarage Nyerere, sio ya Tundu Lissu. Mwalimu akihojiwa na gazeti la Observer la Uingereza mwaka 67 na baadaye akihojiwa na BBC mwaka 78 alisema hivi kuhusu mamlaka ya rais, kuhusu mamlaka yake. Alisema, kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania, mimi rais nina mamlaka ya kuwa dikteta. Ni maneno ya Nyerere. Mimi nilimuita Magufuli dikteta uchwara, watu wapiga kelele, oh, oh, oh. Nyerere alisema ana mamlaka ya kuwa dikteta mwaka 78 na mwaka 67 kabla ya hapo. Rais wa nchi hii ni Mungu. Ndio maana hawa maprofesa wale kina Kabudi sijui nini, anasema mheshimiwa Mungu, mnafikiri ulimi umeteleza? Ndivyo wanavyofikiria. Kwa sababu kwa nchi yetu rais ni kila kitu, ndiye anayewapa watu vyeo na kuwashusha vyeo. Kila mtu anayeweza kukusumbua wewe amepata mamlaka yake kwa rais. Awe jaji anayekufunga bure au hakimu, awe mwendesha mashtaka anayekufungulia kesi za uongo, awe mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anayeiba uchaguzi. Hatuna rais aliyechaguliwa, by the way. Hatuna rais aliye. Rais akichaguliwa, matokeo yake huwa yanatangazwa kwenye gazeti la serikali. Kila jimbo amepata kura ngapi. Ya yule bwana wa Zanzibar anaitwa nani? Yule mwana Mwinyi yule. Sio Jecha. Hussein Mwinyi. Hussein Mwinyi, matokeo yake ya kila jimbo yapo, yametangazwa kwenye. Ya Kikwete 2010 yapo, ya Magufuli 2015 yapo, ya wabunge yapo, jimbo kwa jimbo, ya madiwani yapo Tanzania nzima, kata kwa kata. Matokeo pekee ambayo hayapo ni ya Magufuli. Mimi natembea na manyaraka kwa sababu najua kuna mambo mengi kwenye makaratasi haya. Magufuli wanasema alishinda sijui milioni ngapi. Uliza Temeke alipata ngapi, hawawezi wakakwambia. Pwani alipata ngapi, hawawezi wakasema. Chato alipata ngapi, hawawezi wakasema, kwa sababu walitangaza tu ameshinda. Sasa mwenyekiti anayetangaza hivyo, anayetangaza kitu ambacho ukimuuliza zionyeshe zimepatikanaje hizo hesabu, hana jibu, ni mteule wa rais. Mkurugenzi wa uchaguzi mteule wa rais, wasimamizi wa uchaguzi wote wa majimbo wateule wa rais, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkuu wa usalama wa taifa, mkuu wa polisi, DCI, nani, waziri, naibu waziri, kila yeyote anayeweza kukuvuruga wewe ni mteule wa rais. Ndio maana kwa miaka 5, miaka 7 sio mitano, tumekatazwa kufanya mikutano ya hadhara, wakati sheria inasema ni halali kwa chama cha siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano na kupewa ulinzi wa polisi. Lakini Miaka 7 kwa sababu Mungu wao amekataza. Ukiwauliza mapolisi wanasema neno la rais ni amri. Kwa akikwambia ua mama yako unaua, sio? Sasa nilikuwa nasema ndugu zangu, nazungumza maisha magumu, hayo mengine ni ya ni rasharasha. Rais ana mamlaka hayo niliyoyasema ya kuamua bando liwe shilingi ngapi. Msimlalamikie Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba ni karani tu anayeamua kwa mujibu wa katiba hii. Anayetoa ridhaa ni rais. Ndio maana mkipiga kelele sana, anakuja anasema kwa sababu nawapenda sana nimeondoa tozo, na alafu anataka muamini kwamba hizi tozo zililetwa na Mwigulu Nchemba. Katiba inasema bunge haliwezi likajadili chochote cha tozo mpaka kimepata ridhaa ya rais na kimewasilishwa bungeni na waziri. Kwa hiyo ni Samia Suluhu Hassan, ni rais ndiye anayetupatia shida hizi, na ni rais kwa sababu, sio kwa sababu Samia Suluhu Hassan ana roho mbaya, ni kwa sababu katiba imempa mamlaka ya kuamua atutozeje kodi, atumieje pesa zetu. Kwa sababu ya mamlaka hayo ya rais, tumekuwa na marais wezi. Kama kuna mtu anafikiri nasema vibaya, akasome kitabu cha Mkapa, Maisha Yangu. Mkapa kakiri kwa maandishi, waliiba dola milioni 100 mwaka 2005 ili wapate hela za kampeni za CCM. Iko kwenye kitabu cha Mkapa. Na mnakumbuka yale mabilioni yaliyotolewa Benki Kuu kwa Sandarusi kwa mujibu wa Mheshimiwa Zitto Kabwe, yale ya Tegeta Escrow ya Kikwete. Kwa sababu rais ni Mungu wa Tanzania, tumekuwa na marais wezi. Anayebisha nimesema asome kitabu cha Mkapa na atuambie nani aliyeruhusu mabilioni ya Tegeta Escrow yakaibiwa. Sisi tulionyeshwa karatasi bungeni inasema ya mtu anaitwa nani, yule bwana alikuwa katibu wa rais Prosper Mbena, akapewa ubunge, ni mbunge nasikia wa wale ubunge wa Magufuli. Anasema hela hizi zitoke kwa sababu Mheshimiwa Rais ameelekeza hivi. Mheshimiwa Rais manake Kikwete. Sasa ndugu zangu, hayo maneno kwamba rais ndio anayeamua mambo ya kodi yote na tozo na kadhalika, tumetoka nayo mbali sana. Tumetoka nayo in fact tangu mwaka 1926 tulipopata bunge la kwanza la Tanganyika, bunge lile la Legco. Hayo maneno kwamba rais ana mamlaka, hakuna kitakachoenda bungeni bila kwanza cha fedha, bila kupata ridhaa ya rais, ilitokea kwenye hiyo katiba ya kwanza ya Tanganyika iliyoleta bunge la Legco mwaka 1926. Ni maneno yalikuwa yanasema, hakukuwa na rais wakati huo, alikuwa governor. Kwa mwaka 62 wakati tunapata rais, Nyerere na watu wake penye gavana wakaondoa wakaweka rais. Wamekuwa na mamlaka ya kutoza kodi aliyokuwa nayo gavana wa kikoloni. Matokeo yake Ina tozo lukuki. Kila kilichotengenezwa kwenye viwanda vya humu nchini au kilichoagizwa nje ya nchi au kilicholimwa kwenye mashamba yetu hakifiki Tandika, ndio penye soko la nafaka, sio? Hakifiki Tandika bila tozo, na anayeamua ni rais. Kwa hiyo kama kweli mmechoka maisha magumu, jibu ni katiba mpya. Haitakuwa katiba mpya isipomnyang'anya rais mamlaka haya, na ni mengi, ni mengi ajabu. Ardhi hii, ardhi mliosimama hapa, hii ardhi ambayo tuko hapa na ardhi nyingine yoyote ya nchi hii, sheria ya ardhi inasema ni mali ya umma, ile inashikiliwa na rais kwa niaba yetu. Sasa msiojua sheria nitawaambieni. Sheria inaposema mtu anashikilia mali yako in trust, maana yake ni kwamba anaweza kuiuza. In fact, hana tofauti kubwa na mmiliki wa hiyo mali. Kwa sheria inaposema rais anashikilia ardhi ya Tanzania in trust for Tanzanian people, anaweza kuiuza. Sheria inaposema rais anashikilia mali asili za Tanzania zote, maji, wanyama, nini, in trust, maana yake ni mali yake, anaweza kuuza. Na nani asiyejua kwamba wamekuwa wanauza? Ukienda Imarate sasa hivi, Sharjah wamefungua shamba la wanyama, zoo. Zoo mahali ambapo wanakusanya wanyama mbalimbali. Sharjah wamefungua the biggest zoo in the world. Ina miti zaidi ya 100,000 kutoka Afrika. Ina wanyama zaidi ya 50,000 kutoka Afrika. Mnafahamu wale wanyama wanatoka wapi? Kuna biashara kubwa inafanyika Loliondo kwa zaidi ya karibu miaka 30. Ilianza na Mwinyi, ikapokelewa na Mkapa, Kikwete akaiendeleza, Magufuli ajifanya mtetezi wa wanyonge akaifumbia macho, na Samia amesema Wamasai na waondoke kabisa, ili Waarabu wa Imarate wahamishe wanyama wapeleke kwao. Unafikiri wakipeleka wanyama kwao watalii wataenda wapi? Hizi ndege za Magufuli zinapandika hizi? Mliambiwa kwamba watu tunanunua ndege tulete watalii. Wanyama wakienda Sharjah, watalii wataenda Sharjah. Na yote hii inafanyika kwa sababu kwenye sheria zetu rais ni Mungu. Kwenye madini mpaka kwenye maji. In fact, marais wetu wanaamini wanatumiliki na sisi wenyewe. Hela za nchi wanaziita zao. Rais anaenda anakopa huko, akikopa unakuja kulipa wewe. Halafu akileta hiyo pesa ya mkopo mnapiga makofi, utafikiri sijui ni kitu gani. Rais ametuletea hela, ni hela za rais. Zikiliwa, nani anayehoji? Kwa sababu ya mamlaka ya rais kwa mujibu wa katiba.
Na hii imeanza tangu mwaka 62. Sio dhambi ya Samia Suluhu Hassan, sio dhambi ya Magufuli even, sio dhambi ya Kikwete, sio dhambi ya Mkapa, sio dhambi ya Mwinyi, ni dhambi ya baba wa taifa, ndiye aliyeileta. Anayebisha aseme nani aliyekuwa rais mwaka 62. Na walisema wakati wanatengeneza hiyo katiba iliyotuletea rais, hatukuwa na rais tulipopata katiba ya uhuru mwaka 61, tulikuwa na waziri mkuu. Wakati Nyerere na TANU yake wanatengeneza hiyo katiba ya kumfanya rais Mungu wa Watanzania, walisema hivi, wa Watanganyika wakati walisema hivi, iko kwenye kijitabu kinaitwa Waraka wa Serikali ya Tanganyika juu ya Jamhuri ya Tanganyika. Walisema huyu rais tunayemfikiria, tunayempendekeza atakuwa na mamlaka sawa na mfalme au na chifu wa kikabila, kwa sababu kwetu sisi rais hawezi akawa na mamlaka tofauti na mamlaka ya mfalme au mamlaka ya chifu wa kabila. They were absolutely clear. Walikuwa wanataka nini? Walikuwa wanataka rais awe Mungu wa nchi. Tumekaa nayo miaka 60. Huu ni wa 61. Mamlaka ya aina hii yametunyang'anya sisi wananchi nguvu. Kila mmoja wetu amekuwa omba omba, kila mmoja wetu omba omba. Rais tunaomba hiki, rais tunaomba hiki, kila mmoja na kabakuli kaomba omba. Sasa kama tumechoka kweli, kama kweli tumechoka, ni katiba mpya, ni katiba. Bila katiba mpya halitawezekana. Bila katiba mpya hakuna kitakachowezekana, niwaambieni. Bila katiba mpya hatutapata tume huru ya uchaguzi. Na hili swala la katiba mpya lina umri leo wa miaka 32. Lilisemwa rasmi mara ya kwanza na Jaji Mkuu Francis Nyalali, ambaye alipewa jukumu na Rais Mwinyi la kukusanya maoni juu ya Tanzania ya vyama vingi. Pendekezo muhimu ambalo CCM walikataa tangu mwanzo, katiba mpya. Likarudiwa na Jaji Kisanga mwaka 98, likarudiwa na Jaji Mark Bomani mwaka 2003, likarudiwa na Jaji Warioba miaka ile ya Kikwete. Na miaka yote wanapiga chenga, wanasema katiba haikuwekei ugali mezani, katiba inakuletea tozo lukuki, na kwa hiyo inakunyima ugali mezani. Kwa hiyo nilipotangaza kurudi, nilisema nakuja kwa ajili ya kazi, na kazi ni moja: kutengeneza nguvu ya umma wa taifa la Tanzania ili kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya. Mwenyekiti wetu na chama chetu tumefanya kazi kubwa sana ya kuzungumza na Rais Samia mpaka amefika hapa alikofika, kwa sababu alikubali tuzungumze. Alikubali tuzungumze kwa sababu mambo ya Magufuli yalishashindikana, sio fadhila.
Ni kwa sababu Umagufuli ulikuwa hauwezekani tena. Kwa heshima yake, rais aliliona hilo. Alianza vibaya, tusije tukaacha kusema alianza vibaya kwa kusema kuzungumza katiba ni chokochoko, kwa makesi ya ugaidi na nini, alianza vibaya. Lakini kuna mahali malaika wake wema wakamwambia, mama, hiyo njia hiyo, hiyo njia hiyo alijaribu Magufuli akashindwa, wewe hutaiweza. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri pamoja naye, na niseme ni muhimu tukaiendeleza. Tutaendelea na mazungumzo, na mimi nimechangia changia kiasi hapa na pale, lakini ndugu zangu, niseme hapa, watakaoamua katiba mpya ni nyie wa Tanzania. Tusipojenga hiyo nguvu ya kitaifa, huo mshikamano wa kitaifa, tusipojenga hiyo movement ya kitaifa ya kuweka shinikizo, ni shinikizo huwa haiji kwa sababu mnapendana, huwa inakuja kwa sababu ya shinikizo. Tukijenga a national movement yenye nguvu kweli, tutapata katiba mpya kabla ya 2025. Na tukipata katiba mpya, tutapata tume huru ya uchaguzi. Tume haiji nje ya katiba, kwa sababu tume inaundwa na katiba. Kwa hiyo katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Katiba mpya ya aina gani? Hili swala limeandikiwa. Nikiwaonyesha mabuku ya Warioba mtashangaa. Mimi natembea nayo, nilikuwa nayo Ulaya, nimekuja nayo, yako kwenye mabegi yangu, sijafika hata nyumbani, kwa sababu huo ni ushahidi wa kitu gani Watanzania wanataka. Katiba mpya, ili tutatue hili tatizo la huyu Mungu mtu wa tangu mwaka 62. Kama katiba mpya ikija wanasema rais ana mamlaka yale yale, ujue mmeliwa, ujue mmedanganywa na msikubali. Kama katiba ikija wanasema ni katiba mpya, ikaja na aina ya tume kama hii tulionayo ambayo haiwezi kutangaza hata matokeo huyo anayesema ameshinda, msikubali, manake tutakuwa tumeliwa. Ikija wanaita katiba mpya, rais bado akawa anatumiliki kama ambavyo ametumiliki miaka yote hii, msikubali, hiyo sio katiba mpya. Kwa ujumbe wangu ni huo, tuungane, tuungane. Anayenunua kilo ya maharage shilingi 4,000 ni mwana CCM, mwana Chadema, mwana ACT, asiyekuwa na chama, Mkristo, Muislamu, mpagani. Wote tunaumizwa na katiba hii. Kwa hiyo tutafute namna ya kuhakikisha wote ambao wanaumizwa na huu utaratibu wa miaka yote hii tunaungana ili tumpe nguvu mwenyekiti na timu yake ya kwenda kudai kwenye hayo mazungumzo. Tukilegea huku mtaani, na mwenyekiti atalegezwa. Tukiwa imara, mwenyekiti atajua ana jeshi la mamilioni nyuma yake, atakuwa imara. Kwa hiyo nimalizie ndugu zangu, nimesema Yako mengi tutayazungumza tunavyoenda mbele. Nimalizie kwa kusema kwamba hii habari ya katiba mpya lazima tuipeleke kwa wananchi kila mahali. Huu ujumbe lazima uende kila kona ya Tanzania, kwenye mikutano ya hadhara kama huu. Watanzania ni watu wa mikutano ya hadhara sana. Twende kila mahali, tujenge huo mshikamano wa taifa wa kutaka katiba mpya itakayotuokoa, itakayoondoa hawa mamiungu watu au kuwadhibiti. Tukifanikiwa kujenga hivyo, tutapata katiba mpya kabla ya 2025. Tukilegalega, tutaendelea kuchezewa na hiki alichokiita baba wa taifa kinampa mamlaka ya kuwa dikteta. Mimi nilisema niko tayari. Watanzania wa Temeke na Watanzania wa Dar es Salaam, mnaniambiaje? Sisi kama chama tuko tayari. Nyie mnasemaje? Kama mko tayari, basi tuingie mtaani, tuzungumze katiba mpya. Kila mtu ana uwezo. Usiseme mimi sina chochote, sina, siwezi. Hata uwepo wako kwenye mkutano huu ni mchango wako. Ukiwa na sumni ya kuchangia, changia. Mvua inaletwa na matone, tone moja moja. Hiyo shilingi 100 yako usidharau, ni tone. Tukichanganya matone ya watu wote hawa, tuna mafuriko. Ili tupate uwezo wa kupeleka ujumbe huu Tanzania nzima kwa kila Mtanzania, ili watakaoweza kusimama majukwaani wapate maji ya kunywa wakati wanazungumza ujumbe huu, na wapate chakula, na wapate mahali pa kulala. Kila mmoja wetu ajikune anakoweza. Tukifanya hivyo, tutapata katiba mpya. Tusipofanya hivyo, tutasubiri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujumbe wangu ulikuwa huu. Nashukuru, naomba uje usalimiane na hawa Tanzania. Nawashukuruni sana wananchi wa Temeke na Mungu awabariki.
Naam, wana Dar es Salaam, hebu tupokee hotuba hiyo kwa makofi. Na Mheshimiwa Makamu, ninaomba watu wote tuko tumekaa, kwa sababu leo mmetimia wote kama alivyosema Mheshimiwa Mnyika. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.